Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, na hivi sasa tunaangazia makala yetu ya Mwanamke Bomba, ambapo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababisha uhaba wa samaki katika maeneo mengi pwani, kundi la kina mama kutoka Shanga Ishakani, kaunti ya Lamu, linaloongozwa na Amina Juba maarufu kama Mama Pweza, ambaye amekuwa kioo cha jamii kupitia mafunzo ya masala ya uhifadhi wa pweza, limeandaa mashamba ya pweza ambayo yanahifadhi na kuvuna pweza hao kila baada ya miezi mitatu. Kutokana na juhudi zake, Mama Pweza ameweza kujenga shule ya kwanza ya chekechea katika kijiji hicho, huku zaidi ya wanafunzi 1000 wakinufaika na ufadhili wa masomo.
Kwa majina Amina Ahmed Mohamed, jina maarufu Mama Pweza, ni chairlady wa Shanga Ishakani Fishermen Group, vile vile ni board member wa PMCC Pate Marine Committee Conservancy na ni mwakilishi wa wanawake kaunti ya Lamu. Mimi ni mwanamke ambaye kwamba liachwa na mume kitambo, ni mjane. Niliona mimi vipi nitawasomesha watoto wangu na ni vipi tutainuka wanawake, sauti ya wanawake ijulikane. Mimi ni mvuvi kitambo, nalivua kutoka na miaka 18, lakini shughuli ya kuhifadhi liko bado sijapata. Nikasema kwa nini wanaume waenda baharini wakaleta kitoweo au wakaleta pesa, na sisi wanawake ni jambo gani ambalo kwamba tutalifanya? Tukaamua sisi wanawake kutaka kuhifadhi. Baada ya NRT na TNC kutupeleka Madagascar, nikirudi nyumbani nikaunganisha vijiji vitatu, Shanga Ishakani na Shangarubu na Pate, ili wanawake sauti zao pia zisikike. Tukaanza kuhifadhi mashamba ya pweza, tukafanya awareness ya nguvu kwa BMU kwa sababu bandari ni ya BMU. Tukaanzisha mashamba ya pweza hapa Shanga Ishakani. Tukafunga shamba la pweza ambapo kwamba lina heka 115. Vile vile kuna shamba la pweza ambalo kwamba liko limeharibiwa, ili kuregesha matumbawe na samaki wadogo na pweza kwa wakubwa. Tukasema hili shamba tulifunge kwa miezi 3 au 4. Wakati tulipofungua fasi ya kwanza, tukilifungua tukapata kilo 186. Tukasema kucheleza sio kuanguka, kwa sababu sisi tumejaribu. Tukafunga tena mara ya pili tukapata kilo 886. Tukasema sasa shamba letu limenawiri na sauti za wanawake sahihi zimesikika. Faida ambayo kwamba ya bahari yetu au shamba letu la pweza, faida ya kwanza, coral huwa salama, samaki wadogo hupatikana, samaki wadogo hukua na samaki wakubwa huwa wakiwa kenda sokoni vizuri. Faida ya tatu, soko huwa mzuri. Tulikuwa tukiuza kwa shilingi 100 kwa kilo, lakini sahihi tunauza kwa shilingi 430. Vile vile wanawake wamejua kufanya mambo ya saving, wanawake wamekuwa ni watu viongozi hujitambua. Shanga Ishakani ilikuwa hakuna nursery school, lakini tukaona elimu ni bora. Mimi sikusoma, lakini watoto wetu wasome. Tukaanzisha kununua plot ambayo kwamba tumejenga nursery school na watoto sahihi wako ndani husoma, na tuna mwalimu hata wa county wawili na mwalimu wetu wa volunteer. Na hiyo pesa ndizo ambazo kwamba sisi za wavuvi na wanawake humlipa huo mwalimu. Tumeona ni jambo zuri sana sisi kwa wanawake, kwa sababu katika Kenya mzima liko hakuna mashamba ya pweza, lakini sisi Shanga Ishakani kama mimi Mama Pweza ndio tulianzisha mashamba ya pweza. Tumekuwa na boti Mama Pweza 1 na Mama Pweza 2. Tumekuwa na pesa za mikopo. Sasa hii wanawake wanafanya biashara ndogo ndogo. Mimi ndoto yangu ambayo kwamba nilionao, tuwe na kiwanja hapa hapa, kiwanja ambapo kwamba cha kubadilisha huu pweza kumtia kwenye Cage ili asafiri mpaka nchi za nje, soko letu liwe mzuri. Pia vijana watapata ajira katika hicho hicho kiwanda chetu ambacho kwamba tutakifungua. Naomba mashirika, naomba serikali ituletee mabadiliko, yani mbadala, kwa mfano mashini akubadilisha ili tupeleke pweza wetu nchi za nje.